Anaenda mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona fara aqwaman tuqradu alsinatahum bimaqaridha min hadid, akaona watu wanakatwa ndimi zao kwa mikasi ya chuma, ulimi unakatwa, mdomo unakatwa. Akasema man haula, hawa ni nani? Akaambiwa haulai khutabaul fitan, hao ni makhatibu ambao walikuwa wakipanda hapa mimbar, basi wao kazi yao ni kutoa fitna tu, kugombanisha watu. Wao wanaongelea ikhtilafu tu, akipata fursa ya kuzungumza basi lazima mponde mwenzake. Allah anasema watasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tuunge watu tuwe kitu kimoja, tusifarikiane. Sasa hao ndio makhatibu ambao wao walikuwa wakizungumza fitna, adhabu yao ndio hiyo, wanakatwa na mikasi ya chuma. Akaenda mbele kidogo, akaona ng'ombe mmoja anatoka kwenye tundu afu anashindwa kurudi. Akasema huyu vipi? Akasema haulai qaumun min ummatik yatakallamuna ahadun bikalimatin adhimatin fayandamu alaiha, hawa ni katika watu katika kaumu yako wanazungumza maneno mazito alafu wanabaki kujuta tu, kwa nini nimesema maneno hayo? Mashekhe wanasema kwamba zillatul lisani aqwa, kuteleza, zillatul lisani aqwa min zillatir rijli, kuteleza kwa ulimi ni ngumu na ni nzito zaidi kuliko kuteleza mguu. Bora uteleze mguu kuliko kuteleza ulimi. Ulimi tuhifadhi sana. Mtu anaweza akazungumza neno moja ikasababisha ugomvi, ikasababisha talaka, ikasababisha watu kugombana, alafu anabaki anajuta tu, kwa nini nimesema hayo?